Habari za muda huu, mimi ni kijana lakini ni kijana wa Kitanzania. Hivyo basi ujana wangu na Utanzania wangu ndio utakwenda kubeba ajenda kuu ya kile nitakachoenda kuzungumza. Tunatakiwa tufahamu ya kuwa tuna kila sababu ya kushiriki maandamano ya amani tarehe 24 mwezi wa kwanza 2024. Tukitoa ubinafsi na kuwafikiria wazee na pesa za TASAF, tukitoa ubinafsi na kuwafikiria wadogo zetu na watoto zetu kwenye sekta ya elimu, tukitoa ubinafsi na kuwafikiria mama zetu na wake zetu kwenye sekta ya afya, hususan swala la kujifungua, tukitoa ubinafsi na kuwafikiria vijana wenzetu walio wengi ambao hawana ajira, tukitoa ubinafsi na kuwafikiria machinga ambao wanafanya biashara zao kwenye mikiki mikiki, utakubaliana na mimi kuwa tuna kila sababu, tunatakiwa tuwe na nia na tuone tija ya kushiriki maandamano tarehe 24 mwezi wa kwanza 2024. Tupo na serikali ambayo haitujali kwa lolote. Mimi nilipata nafasi ya kutembelea Hanang' Katesh Manyara wakati wamekumbwa na majanga ya mafuriko. Wakati huku serikali imejikita kwenye kuongeza idadi ya majokofu ya kuhifadhia miili ya marehemu maiti, ilikuwa imepeleka kijiko kimoja tu kwa ajili ya kufanya shughuli ya kuokoa watu. Watu walitengwa kwenye kambi ya wahanga, lakini baada ya muda waliambia watafute ndugu zao waende wakaishi huko, ili hali wanaendelea kupokea misaada. Jambo hilo hilo lilitokea kwenye serikali ya awamu ya tano Kagera. Jambo hilo hilo linatokea tena kwenye serikali ya awamu ya sita Manyara. Tusipotoka tarehe 24 na kuiambia serikali sasa basi inatosha, itaenda kutokea Dar es Salaam, itaenda kutokea Mbeya, itaenda kutokea Dodoma na maeneo mengine ya Tanzania. Wakati ndugu zetu wanafiwa kule Hanang', serikali ilitoa shilingi milioni 1 moja kwa kila mfiwa. Wakati huo huo, serikali hiyo hiyo inatoa shilingi milioni 10 kwa kila goli Simba na Yanga litapata kimataifa. Kwa hiyo tuna serikali ambayo haitujali kwenye shida. Wakati natoka Katesh narudi huku, kuna mzee nilipata wasaa kuongea naye na kumuhadisia hali halisi ya Katesh, na alishangazwa sana. Akanipa experience yake ya kuanzia mwaka 1970 kurudi nyuma, namna ambavyo serikali ilikuwa inawasaidia kwenye majanga. Wakati wao wanakumbwa na mafuriko, serikali ilikuwa inapeleka helikopta kwenye yale maeneo, kamba zilikuwa zinashushwa chini, watu ambao wapo kwenye mafuriko wanapanda juu, wanaokolewa. Walikuwa wana experience vipindi vya ukame, njaa ilikuwa kali. Serikali ilikuwa inatuma helikopta kupeleka vyakula kwenye haya maeneo, na yalikuwa yanakidhi mahitaji kuanzia mwanzo wa ukame mpaka kipindi cha mavuno. Leo hii idadi ya watu imeongezeka, tupo kwenye maisha ya kulipa kodi na tozo, lakini serikali haitujali hata kwenye majanga. Sio sawa. Leo hii hapa ninapozungumza, kilo moja ya sukari ni shilingi 4,000 mpaka 5,000. Kilo moja ya mchele ni shilingi 3,000 kwenda juu. Kilo moja ya nyama ni shilingi 10,000. Lita moja ya mafuta ya kula ni shilingi 4,500. Kilo moja ya maharage ni shilingi 3,000 mpaka 5,000. Bei ya vitu ipo juu, ili hali kipato cha Mtanzania wa kawaida kipo pale pale na wengine kinadidimia chini. Tumeshuhudia serikali ikifukuza machinga barabarani na bila kuwatafutia mbadala wowote. Tumeshuhudia vijana wa vyuo vikuu waliomaliza wakikosa ajira. Tumeshuhudia vijana ambao waliamua kujiboda kutokuruhusiwa kuingia mjini. Kwa hiyo tuko na serikali ambayo haitujali kwa lolote. Tuna kila sababu ya kushiriki maandamano ya amani tarehe 24 mwezi wa kwanza ili kuionyesha serikali kuwa sasa tumechoka, sasa basi inatosha.
Na naomba mnukuu maneno yangu. Kama hatutajitokeza kwa wingi tarehe 24 mwezi wa kwanza 2024 kushiriki maandamano ya amani, hali ya maisha itakuwa ngumu kuliko hapa tulipo, kwa sababu serikali itaona hamna namna, hamna jambo la kulifanya. Hivyo niendelee kuwasihi vijana wenzangu, hata Nyerere wakati anapigania uhuru wa Tanganyika alikuwa ni kijana. Kwa hiyo tuna mifano ya kutosha kutuongezea sisi hamasa kushiriki maandamano ya tarehe 24 mwezi wa kwanza 2024 kwa ajili ya kesho bora ya Tanzania yetu. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.